Sana walimu mmetisha sana, hongereni sana.
Niliyesimama hapa kwa majina ninaitwa Madam Glory Ipopo Mwamajemba, mimi ndo Mchina wa Iwambi. Sisi tuna balozi karibia 76. Nina wananchi wangu 19,976. Kwa vyovyote vile lazima kwenye kata yetu kuwe na maendeleo ya kufa mtu. Maendeleo hayaangalii tu baadhi ya makundi, tunataka maendeleo yawe kwenye makundi mbalimbali. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaunga juhudi zetu za vijana kuhakikisha, ndio maana ametenga hata mfuko mpaka nyinyi vijana mna wizara yenu ambayo hiyo wizara inahakikisha nyinyi mnapata mikopo, lakini na sisi tunasaidia kwa level zetu. Na mimi kwa level yangu ya kata Iwambi nimeona niwasaidie kwenye michezo. Kwa sababu gani? Michezo ni burudani, michezo ni ajira, michezo ni urafiki, lakini michezo ni kudumisha amani, sio vita. That's why tunasema tuna play fair, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi kwenye kata yangu ya Iwambi, pamoja na kwamba leo nimeahidi kwamba nitahakikisha kwenye timu zetu 7 natoa vifaa vya michezo ambazo ni jezi pamoja na mpira kwa kila timu, ili mtu asiwepo na lawama, ili katika hizo timu tutakapoanza ligi asiseme mimi shida yangu ilikuwa ni jezi. Tunaandaa ligi asiseme mimi shida yangu ilikuwa ni mpira. Kwa hiyo tunaleta mpira. Na pia nimeona kuna baadhi wanasema sisi tulikuwa hatujajua, kwa hiyo tuna timu na sisi lakini tuko ndani ya Iwambi, na wenyewe nawakaribisha, nitawanunulia jezi pia. Katika hizi timu 7 tutaandaa ligi, kwa sababu leo hayakuwa mashindano. Leo ilikuwa ni siku ya burudani na kufahamiana, lakini tutaandaa ligi maalum ambapo mshindi wa kwanza atapata milioni 1 ya Kitanzania. Mmenielewa? Mshindi wa pili atapata 500,000 ya Kitanzania. Mshindi wa tatu atapata 300,000 ya Kitanzania. Na mshindi wanaoongezeka hao tutawavalisha medali kwa heshima. Na tutaweka kombe kabisa la heshima ili kila mtu akiondoka aondoke na ushindi wenye heshima. Kwa nini nasema hivi? Sisi mnayeniona hapa ni sehemu ya mmiliki wa Mbeya City. Mbeya City ni timu yetu ya halmashauri na sisi ndo tunao ijaji, na tumekuwa tukishauri halmashauri ya jiji la Mbeya watumie zaidi vijana waliozaliwa Mbeya kwa sababu mna vipaji. Lakini mlikuwa mjitokezi, tulikuwa tunashindwa kuwajua kama mna vipaji. Kwa mfano kama mimi hapa kwenye timu zote ambazo tutafanya ligi nitaalika viongozi ili wajionee vipaji, angalau wachukue vijana watano wanne waondoke nao. Kwa hiyo ndugu zangu, zoezi la leo lilikuwa ni kugawa vifaa na kila timu nimeandika pale, kwa sababu kila unaiona jezi pale nimeandika majina na kila mpira nimeandika jina. Kikubwa ninachotaka ndugu zangu, vijana wenzangu, wananchi wa kata hii ya Iwambi, tushirikiane kuleta maendeleo. Maendeleo sio kwa ajili ya diwani peke yake, ni wote. Na ndio maana tukisema jamani, mtaani twende kuleta maendeleo, twende wote. Wamama twende huku, twende wote, kwa sababu mwisho wa siku Iwambi ni ya kwetu wote. Na mimi